Tegemea njiwa wengi sana.
Ah, da.
Chochote kwa mashabiki zako na watu labda pengine wanatamani kufanya kazi na wewe.
Bwana, kwanza kabisa mimi niko salama. Unaona bwana. Mambo yanaendelea mtandaoni na nadhani wenyewe mnaelewa. Sawa. Nimekutana na hiyo tuhuma ya kuonekana kama wimbo wangu umemlenga mtu fulani, labda unatishia amani na vitu kama hivyo. Lakini all in all mimi nimeenda, nimehojiwa, nimeelezea namna ilivyo, namna ambavyo wimbo wangu nimeutoa na sijamlenga mtu yoyote.
Okay.
Kwa hiyo tatizo ni hilo. Yaani tatizo ni hilo, ni wimbo ambao nimefanya. Unaonekana huu wimbo labda unamdhihaki mtu au uko hivi, uko hivi, unaenda kuleta shida.
Umesikia makelele. Okay. Na unaruhusiwa kuperform lakini, si ndio?
Na wimbo na perform kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Na hamna mamlaka yoyote hata BASATA wala nyingine ambayo imezuia.
Mimi nadhani hilo nililijibu hilo.
Leo
Jamani, nililijibu kwa niaba ya mteja wangu hilo swali, naomba lisiulizwe tena.
sawa, sasa leo aje amefanya interview Manara.
Amesema yeye.
Anasema kwamba amezungumza mengi of course, lakini miongoni ambao amezungumza amesema kwamba kama amekujibu Dulla, ukiachwa sijui achika, lakini pia anakuambia kudadeki chuma nacho yeye, yani kwamba Zailisa yuko naye yeye, wewe hata uongee unavyoongea.
Kwanza hea, ngoja kwanza kabla tujaendelea. Sasa tukiachana mambo ya polisi, yani tukiachana mambo ya polisi yote, tuje hapo kwa Manara.
Amefanya interview kupitia
Hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, yani hiyo kauli imekaa kiume.
Alafu
Ah, wewe unavyoona, ngoja basi kwanza.
Dula, nadhani tumemaliza.
Yaani hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, hiyo kauli mwanaume unaongea kweli kauli kama hiyo?
Hatuwezi kujibu kitu ambacho hatujakiona waandishi, sawa? Hata Dulla tumetoka kwenye mahojiano, sio? Kwa hiyo hata hili swala analozungumza yeye haja aliona.
Lakini hata juzi Haji alizungumza juzi kwenye mazungumzo na waandishi wa habari.
Sasa mimi naomba tusizungumze kitu ambacho hatujakiona. Kwa hiyo naomba tuishie hapo.
Kuna interview juzi alifanya Haji Manara
Dulla, nadhani tumalize interview. Inatosha.
Interview.
ambaye
Inatosha hiyo. Asanteni sana.
Pokea wito na ishu kubwa ni nini?
Na mimi nimeitwa, nimeambiwa tu na kosa la matumizi mabaya ya mtandao. Ya, kwa hiyo tumeenda tumezungumza ya kuzungumzika na nimepewa tarehe ya kuja kuripoti tena. Ya, lakini ni hivyo, naomba kwamba kuna matatizo ya nini mambo ya mitandao.
Nani amekushtaki?
Hebu kuja kwanza wakili nione anachoongea.
Mimi nilivyoambiwa ni kuhusiana labda na posti yangu.
Posti ambayo inamhusu nani?
Yaani ni wimbo ule. Wimbo ule ndio kama unaonekana unaleta shida.
Kwa shida ni wimbo.
Ya.
Sio maneno labda ambayo yanaendelea, labda watu wanasema umeshtakiwa na Manara.
Jamani, hebu subiri ni nani, mimi ni wakili wake, sawa?
Tukusikilize na wewe.
Jeshi la polisi lipo kwa mujibu wa sheria, si mnajua? Na kazi yake ni kulinda watu na mali zao, sio? Kwa hiyo sasa jeshi la polisi linafanya kazi kwa weledi linapoona kwamba kuna dalili ya uvunjifu wa amani, kama mambo yanaendelea kwenye mtandao, sawa, inabidi jeshi la polisi liingilie kati ili kuona nini kinaendelea, kufuta mambo yote, kama inaweza kutokea mambo yote maasi au chochote kibaya kinaweza kutokea, inaweza kufanya nini? Kufuta. Kwa hiyo sasa la kusema kwamba sijui nani amekuja kushtaki nini nani, hiyo hapana. Kwamba jeshi la polisi lenyewe.
Mteja wako sawa, wewe mteja wako ameitwa kwa sababu gani? Kwa sababu taharuki, watu wanatamani kujua ana issue gani.
Issue kama mnavyofahamu kwamba kuna mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mnafahamu waandishi wa habari, si ndio? Kwa hiyo ameitwa kwa sababu hayo kuhojiwa ili kutuliza hali iliyokuwepo kwenye mitandao. Kuna taharuki nyingi zinaendelea, si ndio? Kila mtu ana maswali yake, kila mtu ana majibu yake, wanajijibu wenyewe.
Kwa hiyo na Manara.
Ni jamhuri au
Lakini jeshi la polisi ndio amepewa wito na jeshi la polisi, sio mtu mwingine.
Okay.
Sio Manara.
Jeshi la polisi, sio Manara.
sio Manara?
Okay, kwa ni issue ya jamhuri sasa tuseme.
Tuseme iko chini ya nani?
Sawa, na umesema taharuki hapo, kuna issue ya wimbo ambapo tunajua BASATA watahusika na mamlaka nyingine.
Jeshi la polisi.
Kwa kama wimbo ni una shida, ina maana utatakiwa kuzuiliwa, ama kama ni taharuki imetokana na vitu anavyoviposti, ina maana amezuiliwa kuendelea kuposti, ama imekaa wapi, imeishia wapi?
Nadhani nilijibu hilo. Sasa mambo mengine nadhani tuwe wavumilivu kwa sababu haya mambo yako chini ya jeshi la polisi, kuna mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo kwa sasa mimi nadhani tu tuwe tu wapole. Sawa? Mambo yote yatakayotokea huko mbele mtataarifiwa.
Sasa hivi mteja wako yuko huru kuendelea na shughuli zake.
Yuko huru kuendelea na shughuli, ndio maana unamuona hapa. Unamuona amesimama mbele yenu, yuko huru kabisa.
Na
Na nyimbo kama kawaida endelee kuposti, si ndio?
Jamani, yuko huru.
Basi ngoja tuongee na Dulla
Mnaelewa maana yuko huru?
Eh.
amalizie.
Kazi zake zinaendelea, yuko huru.
Amesema
Kama litatokea jambo lolote lile, mtataarifiwa.
Yuko huru kwa dhamana au ni
Yuko, msimuona yuko huru hapa, ameitwa kuhojiwa.
Okay.